Hii ni Habari Kwanza.
Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, karibu katika habari za michezo ambazo tumekusogezea siku ya leo. Ni muda wa kujumuika katika swala zima la kimichezo ama kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri kuanzia siku ya jana usiku pamoja na siku ya leo, na muda huu tuko hapa wote wawili, niko na Baraka Johannes kwa ajili ya kuchambulia habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunazo siku ya leo. Moja kati ya mambo ambayo ama jambo kubwa ambalo tunazo siku ya leo inahusu aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tunamzungumzia bwana Dejan Djordjevic. Siku ya jana alitangaza kuvunja mkataba wake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini mpaka inafika majira ya jioni klabu ya Simba haikuposti kitu chochote ama taarifa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini majira ya usiku Simba Sports Club pia walitoa tamko juu ya taarifa hiyo ya bwana Dejan Djordjevic. Niko na Baraka Johannes kwa ajili ya kuletea uchambuzi juu ya suala hili. Baraka Johannes, siku ya jana tuliona taarifa ambayo ilikuwa inatrend katika mitandao ya kijamii inamhusu bwana Dejan Djordjevic ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba.
Yeah. Mm.
Kupitia ukurasa wa Instagram alisema kwamba amevunja mkataba na klabu hiyo, na tuliona usiku baada ya taarifa hiyo tuliona Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa bodi ya Simba, alisema kwamba yeye taarifa hiyo hakuwa nayo, kama taarifa hiyo wangeipata wangeweka katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Mm.
Tuanze kwanza hapo kabla ya kufika mbele kuangalia posti ya Simba ambayo waliposti majira ya usiku mida ya saa 5.
Mm.
Mida ya saa 5 ambapo pia nao waliposti posti yao wakielezea taarifa hiyo. Umeona kwa swala kwa la Dejan kuondoka Simba, tatizo lake ni nini? Tuseme kwamba ni makocha kuondoka kwa Zoran Mark, mashabiki ama uongozi, pengine wachezaji.
Unapozungumzia kwanza swala la mchezaji kuwa ndani ya timu, maanake ni kupitia mkataba fulani, ndio maana mchezaji yuko ndani ya timu, aidha ni mkataba wa mwaka, mwezi, siku au miaka kadhaa, na kuna shilingi fulani ya pesa ambayo watalipana katika makubaliano yao.
Naam. Makubaliano yao, yes.
Na kwenye mkataba, kwa kuwa mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili, basi mkataba huo unafaa kutekelezwa na pande mbili zote. Katika swala la Dejan ama Mzungu, mkataba wake ulifaa kutekelezwa na yeye mwenyewe Mzungu pamoja na klabu ya Simba. Kuna makubaliano ama terms ambazo wao walipatana ndani ya mkataba wao ambao labda ulikuwa ni wa siku moja, mwezi mmoja, wiki moja au miaka 10. Kuna terms ambazo zilikuwa ndani mule ambazo Dejan yeye alizisuggest na Simba wakazipokea, na kuna terms ambazo Simba walimwekea Dejan, labda utacheza kwa miaka fulani, tutakulipa shilingi kadhaa ndani ya timu yetu ya Simba. Unapokuwa na mkataba wa hivyo na vipengele vya hivyo, maana yake timu baina pande zote mbili zinafaa kutekeleza mkataba huo. Simba anafaa kutekeleza kipengele ambacho amempa Dejan ya kuwa mimi labda mwisho wa mwezi ama mwisho wa wiki nitakulipa dola kadhaa, USD dola 60,000. Kila mwisho wa mwezi Simba anafaa kutekeleza kitu hicho. Dejan amewekewa labda mkataba wa sisi bana, tunahitaji service yako kama namba 9, utupe huduma ambayo sisi tunahitaji pindi tutakapokuwa katika nafasi ya namba 9. Kwa hiyo pindi ambapo Simba atashindwa kutekeleza kipengele katika mkataba na Dejan, ama Dejan alishindwa kutekeleza kitu chochote ndani ya mkataba pamoja na Simba, huo ndio muda ambao unafika pande zote mbili zinakaa mezani zinasema sawa, goodbye, mimi naondoka, we baki, mimi mkataba wangu umeishia hapa. Kwa nini? Vipengele vyetu ndani ya mkataba 1 2 3 umeshindwa kuvitekeleza. Na hapo ndipo sehemu ambayo hata mbele ya sheria mnaweza kwenda kwenye vyombo vya sheria, namaanisha mahakama za CAS, TFF, ya mnaweza kwenda pale, mkataba huu hapa tumeshindwa kumatch baadhi ya vipengele vya mkataba, ndio maana tumeachana.
Kama za kimichezo, yes.
Kwa hiyo kwa muktadha wa mpira ama soka, unaweza kusema ya kuwa vipengele ambavyo Simba na Dejan walikuwa navyo kwenye mkataba na terms zao walizokubaliana hazikumechi, ndio maana Simba pamoja na Dejan wameachana.
Kwa hiyo tuseme vipengele ambavyo Dejan alivitaka kwenye mkataba kwamba kuna vitu fulani alikuwa anavihitaji klabu impe.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya klabu kushindwa kumpa vitu kama hivyo, ndio tuseme kwamba ndio moja kati ya kigezo kikubwa ama tuseme kwamba tatizo kubwa ambalo limemfanya Dejan kuondoka katika klabu ya Simba.
Mm. Yeah, labda kuna vitu yeye kama Dejan alivihitaji ndani ya mkataba lakini hakuvipata, kwa sababu Dejan ndo amekuwa mtu wa kwanza kutangaza habari ya yeye kuachana na klabu ya Simba.
Tangaza ya kuondoka Simba. Yeah.
Lakini Simba hawakutangaza habari hiyo, na hata baadhi ya interview ambazo wamezifanya, msemaji wa klabu ya Simba, namaanisha afisa habari Ahmed Ally, amesema baadhi ya maneno ya kuwa watakaa chini, wataangalia ni kipengele gani amekivunja Dejan na ataadhibiwa, kwa sababu wao wana makubaliano bado na Dejan. Kwa hiyo kwenye karatasi, kwenye terms bado Dejan ni mchezaji wa Simba. Na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, alisema pia kwenye baadhi ya interviews ya kuwa hana taarifa kama Dejan ameondoka katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa maana yake Dejan yeye aliondoka kwa terms zake. Na Instagram sidhani kama ndio sehemu ambayo sisi tunafaa kuchukulia kama reference ya kuwa kweli wameachana kwa makubaliano mezani. Dejan alisema wamekaa mezani, pande mbili zimekubaliana na zimeachana.
Lakini ukija
Lakini pande mbili zinapokaa mezani, huwezi ukasema pande mbili zimekaa mezani afu baadaye pande moja inakuja.
Lakini ukiangalia kwa jinsi Dejan alivyoelezea kwamba pande zote mbili walikaa chini wakakubaliana kwamba mkataba huu ufikie hapa, na ukirejea baadhi ya viongozi wa Simba wanavyoongea, na pia ukirejea posti ya Simba ambayo Simba waliposti, inaonyesha kabisa hakukuwa na makubaliano kati ya Simba na Dejan, ingawa Dejan alituambia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna makubaliano pande zote mbili.
Yeah.
Huoni kwamba hapa kuna tatizo, huenda Dejan amevunja mkataba pasipo Simba kuwa na taarifa hiyo kwamba amevunja mkataba. Pengine watu wachache ndio walikuwa wanafahamu, labda CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pengine alikuwa na taarifa hiyo, lakini inavyoonekana kutoka reference, kuchukua reference ya alichoongea Dejan pamoja na Simba na viongozi wa Simba walichokiongea ni vitu viwili tofauti. Huenda Simba na Dejan hawakukaa chini kuzungumza swala la mkataba.
Yeah.
Kwa hiyo huenda Dejan ndio amevunja mkataba wa Simba.
Hapa kuna mambo mawili unajua, ila sisi tusimlazimishe mtazamaji wa Habari Kwanza tukampeleka kwenye mambo ambayo huenda sisi hatuyajui. Anayajua Dejan, anayajua Murtaza Mangungu, anayajua Babla, huenda hata Ahmed hajui. Kwa hiyo tumpe tu kitu mtazamaji ambacho sisi tunakifahamu kutokana na vitu ama kanuni za mpira zinasemaje, kanuni za mkataba wote ule unasemaje. Tutoke kwenye muktadha wa mpira, labda kuna mtu atakuwa elewi tutakapo base sana kwenye muktadha wa mpira. Muktadha tu wa kawaida, umeenda mfano kupanga kwenye nyumba, ni mkataba kati ya watu wawili, wewe pamoja na mwenye nyumba, wote mkiwa na vitu ambavyo mnavihitaji ndani ya mkataba ule.
Na mwenye nyumba yao
Mwenye nyumba mwisho wa mwezi atahitaji kodi yake labda ya kiasi cha 20,000, lakini wewe ndani ya nyumba unahitaji maji,
mkataba ule. Umeme,
utapata huduma ya mariwato, utapata umeme na kila kitu.
maliwato.
Pindi ambapo wewe utakosa huduma ya mariwato, pindi ambapo wewe utakosa huduma ya maji ya umeme ndani ya nyumba ile, unaweza kukaa chini na mwenye nyumba mkasema kwa tunavunja mkataba. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Dejan. Lakini yeye kwa muktadha jinsi ulivyokaa na unavyoonekana, mwenye nyumba ambaye ndio Simba hajui ya kuwa umehama, ya yeye hana taarifa yoyote ya kuwa
Taarifa kwamba mpangaji wangu ameondoka, ingawa mpangaji wake amemwambia majirani kwamba mimi nimeondoka,
ya majirani wameambiwa bana, mimi naondoka kutokana na makubaliano yangu na mwenye nyumba.
mimi naondoka.
Hawajamzuia kuchukua vyombo wala nini, wamemwachia na vyombo vyake, ameondoka.
Ila mwenye nyumba
Mwisho wa siku mwenye nyumba anakuja kuulizwa, anasema ya kuwa no, mimi sijui, yeye ameondoka, ila mimi sina taarifa kama tulikaa chini tukavunja huu mkataba.
mimi sina taarifa.
Kuna kitu kimoja, unapovunja mkataba wa mchezaji, mfano Dejan, na imani ni mchezaji ambaye labda hajafanya makubwa kwenye ligi yetu, lakini wenzetu hawa wazungu kwenye mambo ya mpira wako outside kabisa na sisi, akili zao ziko mbali. Unapoongelea kwenye mambo ya mkataba, Simba angetaka kuvunja mkataba na Dejan, ingehitajika kiasi cha fedha waweze ni kumlipa. Let's say labda kulikuwa na makubaliano ya ndani ya miaka 5. Ndani ya miaka hiyo mitano kila mwezi Dejan labda angelipwa milioni 20. Kwa hiyo amecheza ndani ya miezi kadhaa, kwa hiyo wangeifidia ile miaka yote kumlipa Dejan ili aondoke. Lakini hapa ni Dejan amevunja mkataba na Simba.
Ndio mkataba na Simba
Kadhalika pia Simba anahitajika kufaidika na mkataba
alimwekea Dejan.
ambao Dejan ameuvunja. Kwa nini? Simba alihitaji huduma ya Dejan ndani ya miaka 5. Vipi kama Simba ana striker kwa sasa hivi?
Kwa hiyo huenda Simba inabidi wapate fidia kutokana na mkataba wa Dejan, maana Dejan ndio kavunja mkataba.
Sio wenda kama Dejan amevunja mkataba bila pande mbili kukaa chini na kukubaliana, inabidi Dejan alipe hela katika klabu ya Simba ili aweze kuondoka. Tunakumbuka issue ya Zoran, watu wengi wakaja na taarifa ya kuwa mkataba wake ulikuwa ni wa siku kadhaa, lakini baada ya muda mchache tukamwona kwenye timu nyingine.
Timu nyingine hayo.
What was happening pale Dejan, pale Zoran namaanisha kocha wa zamani wa Simba na klabu ile ambayo yeye sasa hivi anaitumikia, walikaa chini na klabu ya Simba wakalipana zile fidia, then Zoran akaenda kwenye level terms.
Kaondoka na
Lakini kwa Dejan hatujajua hadi sasa hivi, lakini baadhi ya nadhani kutakuwa na baadhi ya vikao kuhusu jambo hili, then kupitia press release zao, kupitia maafisa habari wa Simba tutapewa kitu sahihi ya kuwa 1 2 3 tumeamua kufikia makubaliano na Dejan ndio, ama Dejan hajafikia makubaliano na sisi, atatulipa fidia.
mahusiano. Watu wengi walikuwa wakielezea kwamba mahusiano ya Dejan pamoja na wachezaji wenzie katika klabu ya Simba hayakuwa mazuri kiasi hicho, ambapo watu wakawa wanasema kwamba huenda ikawa ni sababu mojawapo ya Dejan kuondoka katika klabu ya Simba, hasa tukirejea mechi ya Malindi dhidi ya klabu ya Simba ambayo ilichezwa kule visiwani Zanzibar, mchezo wa kirafiki. Tuliona katika benchi kwa kuna mabishano kati ya Dejan pamoja na Nelson Esol Okwa. So pengine inaweza ikawa ni sababu nyingine ya Dejan kuondoka Simba, ingawa watu wamekuja kuelezea masuala mengine ya kimkataba, lakini ukiangalia hali ilianza mapema kabisa kwa
Yeah. Let's say tuachane na mambo ambayo sisi tunaona ndani ya uwanja. Kwenye kitu ambacho nimekwambia, kitu cha kwanza ndio kitu pekee ambacho kinaweza kafanya mtu akaondoka kabla mkataba kuisha, ama timu ikachana mtu kabla mkataba kuisha. Vipengele ambavyo viko ndani ya mkataba kushindwa kusimamiwa na pande zote mbili. Ukiongelea mahusiano ndani ya timu ama jinsi wachezaji wanavyooperate ndani ya timu au wachezaji ni kugombana, sio mara ya kwanza kwa Dejan pamoja na Okwa, sio mara ya kwanza. Tumeiona kwenye best clubs hapa duniani, Liverpool, kuna kipindi Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane ya walikuwa kwenye misunderstanding tena ndani ya uwanja, ya waligombana muda substitution kwa, lakini baadaye ilikaa Mane akaondoka.
Sadio Mane ya ndani ya uwanja kabisa.
Mane alivyoondoka ilikuwa ni on level terms ya kuwa mkataba wa Mane umeisha, ndio maana ameondoka, na kwamba Mane ameondoka kwa sababu labda tuseme Mane na Salah wako sawa, ndio maana Mane ameondoka amemwacha Salah. No, kwa hiyo Dejan, sisi kwa sisi ambacho tunatakiwa kukiona, sisi ambacho tunatakiwa kukijua ni ya kuwa kwenye terms za mkataba Dejan hajaridhishwa. Tusiseme Simba au pande zote mbili hazijaridhishwa na baadhi ya terms ndani ya mkataba. Let's say Dejan hajaridhishwa kwa sababu Dejan ndo amevunja ule mkataba kwa sisi jinsi tunavyoona kwenye picha ya nje, kwenye picha ya mitandao, sababu Simba hajatoa press release, hajatoa official announcement ya kuwa wameachana na Dejan.
Naam. Tunavyoona. Naam, huo ulikuwa ni uchambuzi wa kumhusu aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mserbia kabisa, namzungumzia Dejan Djordjevic ambaye alisajiliwa maalum na aliyekuwa kocha wa kwanza kabisa wa msimu huu 2022 2023 wa klabu ya Simba Bwana Zoran Maki. Pendekezo lake la kumsajili Dejan, anaona mkataba wake umefikia kikomo mara baada ya mchezaji huyo kuvunja mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa makubaliano ya pande zote mbili, ingawa Simba wao wamekuwa wakipinga swala hilo, wakikataa kwamba hawakufanya makubaliano na bwana Dejan Djordjevic. Na imeonekana siku ya jana Dejan alitoka visiwani Zanzibar na kutua katika jiji la Dar es Salaam tayari kabisa kwa kuondoka katika viunga vya nchi ya Tanzania. Baraka Johannes, kwa kumalizia, tumeona siku za hivi karibuni kutakuwa kuna michezo, mechi mbalimbali, mechi za kimataifa, Yanga pamoja na Simba.
Yeah.
Chapuo yako unaonaje vilabu hivi? Pengine kuna dalili ya kuvuka hatua inayofuata? Kwa kumalizia kwa haraka haraka.
Yeah, kila mtu ndani ya mchezo wa dakika 90 ana uwezo wa kupata matokeo. Kwa nini alianzisha mchezo wa mpira, falsafa ya mpira, akatuletea sisi, ameliweka goli katikati katika pande zote mbili.
Zote mbili.
Utakapochezea kwenye half space yako, kwenye half space yangu, wote goli liko katika upande wa katikati. Sasa ni mfumo wa kocha wako na ni mfumo wa kocha wangu mimi kujua jinsi gani tuna struggle na opponents ili tuweze kupata matokeo. Unapoongelea kwa upande wa Simba pamoja na Yanga kwenye michuano ya CAF, well, wana deserve wote kwenda katika hatua ijayo. Kwa nini? Ukiangalia kikosi chao jinsi kilivyo, ukiangalia experience ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga amejitahidi sana kwenye jambo hilo. Let's say labda kwa asilimia kwa haraka haraka tunampa kwa upande wangu mimi nampa Simba takriban 70% kwenye kufuzu kuelekea katika next stage, nampa Azam 50%, nampa Kipanga 20%, nampa Yanga 65%.
Naam, huo ndio ulikuwa uchambuzi wa habari za kimichezo ambazo tulikuwa nazo hapa hapa Habari Kwanza. Cha msingi endelea kusalia nasi, hakikisha una subscribe na like na kucomment katika baadhi ya video ambazo tunakusogezea hapo juu. Endelea kuwa nasi, kesho nayo ni siku ambapo tutakuletea uchambuzi mwingine wa stori za michezo ambazo zitakuwa zimejiri kila itwapo leo. Nyuma ya kamera alikuwepo Singo Kimboreza, mimi ni Kabadi William na nilikuwa na mchambuzi mwenzangu ambaye ni Baraka Johannes.